Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Huyu ni Ima. Pigeni makofi, amekuwa kimodo. Mpigieni tena makofi. Bwana Yesu amekutendea nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa, napenda nitoe shuhuda tatu kwa ajili ya kanisa hili, madhabahu hii chini ya mtumishi wake Nabii Dr. Oliver Elisha. Toka nimefika mahali hapa, kanisa hili limenisaidia vitu vitatu. Cha kwanza, limenisaidia kuwa mtu wa maombi. Nilipokuja hapa nimekuwa na changamoto nyingi sana, nakumbuka siku za nyuma, lakini kupitia madhabahu hii kwa mtumishi wake Dr. Nabii Oliver alinisaidia mimi kuomba. Kuna kipindi tulikuwa tunafungiwa kwenye kile chumba, tunaomba masaa 7, yani unaomba mpaka mbavu zinauma. Yaani unakuja kuonana na nabii umwambie shida zako, yeye akusikilizi, unaingizwa mule unaomba. Ni kitu ambacho nilifanya hivyo mara kwa mara mpaka mazoea yangu yakawa ni mazoea sasa, ndo maisha yangu. Yaani nikiomba dakika 5, dakika 10 naona kama sijaomba, naona kama hamna kitu nilichofanya. Kwa hiyo amewekeza sana kwenye kuomba katika maisha yangu. Nimekuwa mtu wa muombaji sana, maombi ya muda mrefu. Chengine katika madhabahu hii kupitia mtumishi wake na viongozi, Mungu amenisaidia, nimekuwa mtu wa kulitegemea neno. Kila wakati tunapokutana na nabii au hata wachungaji wa kanisa hili, yaani unamwambia kitu chako fulani, anakwambia Mungu anaweza, utashinda. Basi yaani unaweza ukaja uko serious kweli na mzigo, nabii anakwambia utashinda, full stop. Umeona? Mungu wetu ni moto lao, full stop. Kwa hiyo mwisho wa siku nikabadilisha yale matatizo yangu na kuanza kulitegemea nini? Neno. Kwa nisema ambapo pameweza kunifundisha mimi jinsi ya kulitegemea neno katika hali ngumu yoyote ya maisha nayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha mwisho ni sehemu ambapo mimi pamenifundisha sana jinsi ya kuvuna nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvuna nafsi. Yaani mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye ukimwona mara nyingi sana hata anapotuma mahubiri yake kwenye mitandao, kuna nafsi nyingi zinaokolewa huko. Hata mimi pia nimekuwa mtu ambaye sasa hivi sio kujiombea peke yangu, maombi yamebadilika. Nimekuwa nakiombea na watu wengine wa nyumbani kwangu, wazazi wangu, ndugu zangu na marafiki. Umeona? Kwa hiyo nisema hapa amenifundisha pia jinsi ya kuvuna nafsi. Umeona? Sio ile kutumia neema tu peke yako wewe kama wewe. Mungu awabariki sana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Hakuna mtu ambaye alikuwa mbishi wa kuamini kama huyu. Bwana asifiwe. Tena yeye hakuamini mpaka alihama na kanisa. Wangapi wanasema watu wote waliotakiwa kusaidiwa na Nabii Oliver watarudi hapa? Hebu inua mkono wako kama unaamini watarudi. Naitwa Dr. na Nabii Oliver, natuma moto wa Roho Mtakatifu ukawapate kule na warejee kwenye nyumba ya Bwana. Huyu kijana ni mfano. Yeye aliondoka kabisa, alihama na kanisa kabisa, hamna Mungu, Nabii Oliver, lele vitu vingi. Lakini baadaye Roho Mtakatifu alisema naye ya kwamba huku kote unahangaika, wewe huwezi kufunguliwa. Nilikutumia mtu mmoja tu anaitwa Nabii Oliver, rudi. Alinyenyekea, alirudi. Na aliporudi amempata Mungu wa kweli, dini, udunia vimeondoka ndani yake. Haleluya! Bado Yesu anaendelea kumtengeneza kwa vitu vingi. Na wewe pia muombee. Usiwe haraka kuwachukia watu waliotoka kanisa hili, waombee, wasamee. Bwana asifiwe. Hata mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, na naamini baada ya muda mfupi atakuwa kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii na kunyenyekea utaona baraka za Mungu. Haleluya. Usifurahie mtu anapoanguka. Usifurahie mtu anapopatwa na mabaya. Yule yule aliyekuwa mwisho anaweza kuja kuwa wa kwanza zaidi yake. Muombee, msamee, mtie moyo. Baba, naachilia uwepo wako na nguvu zako, mpe roho ya utii na unyenyekevu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.